Unatakiwa uisikilize. Tunaenda Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pale sasa hivi. Hasani, tuanzie hapo, sawa eh?
Ndio.
Imetokea taarifa kwenye mitandao huko kuhusiana na Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA, ambapo taarifa hiyo ni lazima pia tuizungumze hapa kwenye kamati. Unazungumza Mamlaka ya Mapato ya Tanzania, ni moja kati ya taasisi za serikali ambazo zinafanya kazi kubwa sana sana na kazi nzuri sana. Mimi Richard Nkaila nalithibitisha hilo, sawa eh?
Kabisa.
Sasa taarifa masaa 11 yaliyopita kwenye ukurasa wa Instagram wa TRA Tanzania, kuna taarifa ilitolewa, taarifa kwa umma kuhusu madai ya Bwana Emmanuel Gadi, mmiliki wa kampuni ya Wintech Tanzania Limited. Taarifa ipo hivi, naisoma. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kutoa ufafanuzi juu ya taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu malalamiko ya Bwana Emmanuel Gadi kuwa TRA imetengeneza mfumo wa kuingiza mizigo nchini nje ya mfumo halali wa serikali kinyume na sheria ya forodha. Tunapenda kufahamisha umma na jamii kwa ujumla kuwa mamlaka haina mfumo wowote mwingine inaouendesha wa kuingiza mizigo nchini nje ya mfumo wa forodha wa TANKIS ndio ambao unatumika kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Sawa eh?
Ndio.
Bwana Emmanuel Gadi alifikisha malalamiko yake kwa njia ya barua tarehe 27 Februari mwaka 2023 akidai kupewa uthibitisho na TRA wa kuingiza mzigo wa vifurushi 471 vya Tana cartridges ndio kupitia kampuni ya Toshi Logistics Limited.
Ndio.
TRA ilifanya uchunguzi wa kutosha na kuthibitisha kwamba hapakuwa na mzigo wowote ulioingizwa nchini kwa jina la Wintech Tanzania Limited wa vifurushi 471 vya Tana cartridges kupitia kadhia yenye namba TZDR-22-1382193 ya tarehe 18 Agosti 2022 kama anavyodai. Hivyo TRA ilimjibu muhusika kupitia barua yenye kumbukumbu namba CF8-92-01 ya tarehe 25 Julai 2023 ikimjulisha kuwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa House Bill of Lading na kutoonekana kwa mzigo huo kwenye kadhia iliyowasilishwa na kampuni ya Toshi Logistics Limited, TRA isingeweza kuthibitisha kuingizwa kwa mzigo huo nchini. Sawa.
Ndio.
Kupitia taarifa yake aliyoitoa kwenye vyombo vya habari, tumebaini kuwepo viashiria vya ukwepaji kodi, kwani ni dhahiri kuwa mzigo huu uliingizwa kwa njia za magendo. TRA inamtaka mlalamikaji kuwasilisha nyaraka za uthibitisho wa kampuni yake kuingiza mzigo huo nchini mara moja ili hatua stahiki zichukuliwe. Pamoja tunajenga taifa letu. Imetolewa na kamishna mkuu Kidata, imesainiwa pia pale.
Ndio.
Umenifahamu vizuri taarifa hiyo kutoka Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA.
Mm. Mm.
Viashiria vya kukwepa kodi, kwa sababu Mamlaka ya Mapato imetoa ufafanuzi hapa, vinataja viashiria vya kukwepa kodi.
Mm. Mm.
Maana yake kama mfanyabiashara huyo aliingiza vifurushi hivyo 471, tafsiri yake anatakiwa athibitishe viliingia vipi.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake kama TRA hawatambui, maana yake vitapaswa vilipiwe tena. Kwa hiyo kama vitapaswa vilipiwe, tafsiri yake ni kwamba ataeleza yeye alilipa kwa nani, maana yake watu si wapo, maana yake hawezi kuwa amelipa kwa hewa.
Ndio. Yeah. Mm.
Karibuni wanakamati, na mimi nitaweka maneno pia.
Mm. Sawa. Unajua mtu naweza nikasema kwamba akiagizia mzigo wote au yani tunasema bidhaa yoyote ile huwa inalipiwa kodi. Yoyote ile, yoyote lazima ilipiwe kodi. Yoyote ile, haijalishi wafanya biashara aina gani.
Kasoro zile ambazo zimesamehewa kodi na serikali.
Hizo ni chache sana. Kwa sababu na wenyewe kabisa wanajua kabisa hizi kwa nini ambazo wamezisamehe, kwa nini wanajua. Kwa sababu kama mtu unafanya biashara na kama kweli unahitaji maendeleo ya nchi yako, unajua maendeleo hayawezi kuja hivi hivi kwamba serikali sasa itapata wapi ila ili kwamba maendeleo yaweze kuja, haiwezekanike. Ni kwamba ili nchi iweze kufanya maendeleo zaidi, kwa sababu tunashuhudia hapa mara kadhaa kwamba kuna barabara ambazo kila leo barabara zinazidi kutengenezwa, vituo vya afya, huduma zinatolewa, vitu vingi sana. Haina Haja mtu yoyote kuanza kukwepa kodi, kwa sababu unapokwepa kodi inamaanisha huitakii mema nchi yako, hutakii maendeleo mazuri nchi yako. Kwa sababu unajua mfano mzuri katika huduma za afya, sababu tunakuja kushuhudia ni kwamba muda mrefu pia ilishatolewa oda ni kwamba watoto wadogo lakini pia na wale wazee ni kwamba hawa watatibiwa bure katika huduma zao. Otherwise ni kwamba kuna yale matibabu makubwa kabisa, ndio kwamba kuna kiasi fulani ambacho wanachotakiwa kukichangia, japo sio katika hospitali zote inafanyika, ila ni kwamba oda ilishatolewa mapema zaidi. Na pia kitu kingine ni kwa nini watu wanakopa kodi? Ni kwa nini? Je, huyo mtu ambaye ameagizia mzigo ama mtu ambaye anaenda kuchukua mzigo ndio ambaye anakwepa kodi, ama alimpa mhusika mkuu? Kwa sababu serikali haiwezi kutoka huko from nowhere ikaja kuchukua pale pale ama TRA. Ni kwamba kuna wale watu ambao wanachukua ushuru ama wale ambao wanapokea mizigo. Ni kwamba wewe unalipia kiasi kadhaa, hiki kinatakiwa kikatwe makato fulani. Ndio maana inabidi wewe ulipie. Je, wale ambao wanapewa hizo pesa na maisha hawafikishi sehemu husika? Pengine utakuta mfanyabiashara amelipia vizuri tu kila kitu chake, ameagizia mzigo wake ama biashara yake, ameagizia kila kitu na amelipia vizuri tu. Utakuta wale wenyewe wahusika hawapeleki kule. Na hapo kunakuwa kuna sintofahamu, kwa nini hawapeleki? Umeshaona? Kwa hapo inamaanisha kuna doubt sehemu mbili. Kwa yule mfanyabiashara kwamba ni kweli je hajapeleka ama amepeleka, na kama amepeleka kwa nini kule haijafika, na hao wengine ambao wanachukua kwa nini nao hawafikishi sehemu husika?
Sanifa, ngoja mimi nikuongezee kitu.
Ndio.
Tanzania ni watu ambao sijaelewaga kwamba tuko serious kwenye maisha yetu au ni tunafanya tu masiara kila siku.
Kwa nini?
Oh, Mkenya ni.
Kwa sababu unajua hata issue ya TRA kutangaza zile mashine za kukatia receipt, kuna watu walinunua lakini hawaitumii.
Ndio. Kabisa.
Unazungumzia EFD.
Yes.
Yeah, EFD.
Wanayo, hawaitumii. Kingine ambacho labda ningeona kwa upande wa TRA waifuatilie. Sawa eh? Kuna zile karatasi zile ambazo zimeandikwa kabisa, zile si unainunua ndo unaweka kwenye mashine. Zinauzwa kwenye maduka mengi. Kuna watu ambao hawaitumii kwenye mashine, wanaikata mkononi. Wanakuandikia. Sio, unanielewa?
Sasa unashangaa sasa inakuwaje?
Kwa hiyo ubadhirifu mkubwa wa kukwepa kodi, yani haianzii tu kwa wafanyabiashara wakubwa. Inakuja mpaka kwa wao wa kawaida.
Wadogo.
Yani kwa maana tunaondoa ile uzalendo wa watu kulipa kodi kwa sababu tu ya baadhi ya watu. Watu wanazo zile risiti, badala ya kwenda kununua dukani, kuna watu kabisa wanatengeneza.
Na hapo hapo pia, yeah.
Wanazo.
Ubadhirifu wao wa fedha wa maliasili.
Kwa hiyo mtu anakwambia tu, kwa mfano kama sasa hivi hata ukitaka kwenda kukwepa risiti ya dukani, unaweza ukataja bei yako, lakini ukaenda ukapewa kile risiti kwa mtu mwingine akakuandikia, akakwambia nenda kalipie hiyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa sisi kama tunataka kweli maendeleo na kushirikiana na TRA katika kuendeleza taifa letu, tuache mambo ya uchochoro.
Ndio. Ya vichochoroni.
Yaani Watanzania tunapenda sana uchochoro, yani
Shortcut hizo.
Sasa
mikato. Umeona?
Masai Swahiba, nikwambie tu ya kwamba kwa mfano kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA
Yes. Ndio.
Ndio.
ni rahisi sana kulithibitisha hili.
Ndio.
Kwa mfano mfanyabiashara amesema kuna mzigo huu ambao ulipita hivi na hivi.
Yes.
Maana kama yeye amethibitisha kuna mzigo ulipita hivyo vifurushi 471, tafsiri yake ni ndogo tu, ni kwamba kama viliingia atuonyeshe ni nani aliyempitisha, alimlipa ni nani,
Yes.
Yeah.
huyo mtu atueleze kwa nini alifanya hivyo, kwa sababu mamlaka ya mapato imekana.
Ndio.
Umeshanifahamu vizuri?
Yeah.
Kwanza hii ni kashfa. Kwa hiyo sitaki na ninavyoiamini TRA, maana yake wataendelea kutoa updates kuhusiana na hili.
Tayari kwa taasisi ni kashfa. Yes.
Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo kitakachotokea hapa, kwa mfano wamesema hapa Alfayo Kidata kuhusiana na hili, amesaini barua, si ndio? Kwamba wao wanaona ni dalili za ukwepaji kodi.
Kabisa.
Umeshaelewa vizuri? Kwa maana kama serikali haijapata haya mapato, maana yake kuna njia nyingine ya magendo ambayo mlalamikaji ameithibitisha, maana yake aonyeshe vithibitisho vya kwamba mzigo uliingia.
Zimeenda ilitumika.
Asipoonyesha vithibitisho, maana yake atapaswa kulipia huo mzigo tena kwa sababu hajaonyesha vithibitisho. Na akionyesha vithibitisho, maana yake huyo aliyempitisha atawajibika, atalipia kodi, lakini atawajibika kwa mujibu wa sheria, si ndivyo jamani?
Yes.
Kabisa.
Kabisa. Na sasa hivi na sasa
Binafsi naunga mkono jitihada za mamlaka ya mapato Tanzania
ndio,
Yeah, mi pia naunga.
TRA.
lakini pia waondoe hao vishoka.
Sasa
Ndio hapo sasa
Waondoe vishoka kwa sababu
Juzi tulikuwa na wageni kutoka TRA hapana, niliwauliza hilo swali wakasema
usilete mkanganyo.
TRA haimiliki vishoka.
sasa hivi hakuna vishoka. Sawa. Sema sisi wananchi ndo hatujapata tunasema tuna elimu au hatuna ule mkono mrefu wa kusema kwamba wa kujithamini kwanza sisi kwamba mimi lazima niende straight TRA. Tunapenda sana vitu vya umezungumza mwanzo kabisa, yes, tunapenda shortcut.
Shortcut, yeah.
Kwa hiyo TRA wao hawana tunasema shortcut. Wao unaenda moja kwa moja na kuhudumia moja kwa moja. Na uzuri sasa hivi unaweza kuhudumia moja kwa moja kwenye system.
Unalipa, yes.
Yeah.
Umeelewa? Kwa mfano, yani masuala ya shipment nini, makorokoro gani, hata TIN number sasa hivi unapata kupitia tovuti yao.
Tovuti ya TRA online.
Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba urahisi upo, lakini sisi na wafanyabiashara na sisi pia watumiaji wa mwisho sasa ambao tunatakiwa tuwajibike, ndo hatupendi kuwajibika moja kwa moja.
Yes.
Ndio maana unakuta tunapenda vitu
Hapo yani ni wavivu kwenye kushughulika.
Pia kitu kingine
Wewe kama tu una mashine hutaki kukata risiti, una maana gani sasa?
unajua pia kuna kitu kingine pia unajua
wewe ukisisitiza unaona sasa point alozungumza. Yule mfanyabiashara anaweza akasuasua, lakini ukimwambia naomba risiti, yani kwa sababu wewe wanachokifanya anakupa bidhaa kwanza, okay, tumemaliza yeye.
Ukimkazia.
Kwa hiyo wewe ukiondoka manake tayari ushampa wigo, lakini ukimwambia naomba risiti tayari unakuwa ushawajibika.
Lakini hata huyu mfanyabiashara pia na yeye pia ana shida.
Umeona?
Kwa sababu swala la kulipa kodi au kukwepa kodi ni wajibu wa sisi wote.
Yes, ni wajibu. Yes.
Mimi mfanyabiashara na mteja wote kwa pamoja tunatakiwa tushirikiane kuto kukwepa kodi.
Kabisa. Na hata kama mfanyabiashara, yani amekuja mtu amenunua kitu, mashine inafanya kazi gani?
Lakini pia hapo hapo kwenye
Si iko pale?
Bana,
Yeah.
Lakini pia
Mkatie risiti yako na vitu vyako.
tuna dakika 3 mkononi, tuna dakika 3 mkononi.
kwa kumalizia kwenye hilo samani, kuna haya makampuni ambayo yanaagiza mizigo.
Ndio.
Umeelewa? Yani mfano kama mimi sasa hivi nataka mzigo kutoka nje, naenda kwenye ile kampuni na iagiza. Kwa hiyo kila kitu naipa ile kampuni. Hizi kampuni pia TRA waweze kuziangalia kwa sababu hizi ndo zinachepusha, na ukiangalia huyu hajaagiza yeye mzigo, katumia kampuni nyingine ambayo ndio amefanya nini, amekabidhi kila kitu, ikaleta ule mzigo.
Mzigo ni wa kwake.
Umeelewa?
Mzigo ni wa kwake.
Unajua hapo kwenye
Hiyo sio excuse.
Yes.
kuagizia, no, kwenye kuagizia, okay.
Sekunde kadhaa.
Kwenye kuagizia hapo hapo katika hizo pia kampuni wanakuambia kabisa kwamba kama kila kitu tunashughulikia sisi, wanakuambia kabisa mzigo wako utakuja, lakini kila kitu tunashughulikia sisi. Ila wengine wanakuambia kabisa sisi mzigo wako tu, na maisha vibali vingine vyote vya kuweza kupata utafanya wewe kama wewe. Kwa hata kwenye hizo kampuni napo wanakuambia kabisa. Ila kitu kingine watu ni kwamba kuna yale maisha ni kwamba mtu anapenda atoe kiasi kidogo. Akienda pale mzigo wake anaambia ili mradi uweze kupata vitu vya haraka haraka, toa kiasi kidogo.
Sawa.
Umesha hiyo pia inasababisha kiasi kikubwa zaidi.
Nitaomba kwenye Cross Dongo dakika 2. Nataka japo kidogo tu usikilize simulizi kuhusiana na mapigano ya Israel.